Tunazo barabara ambazo sasa tunakusudia ziweze kuanza kujengwa. Tunayo barabara yetu ile ya kutoka Kibena kwenda Madeke, ina jumla ya kilomita 126. Barabara hii ilishafanyiwa usanifu na usanifu umekamilika toka mwaka 2014, lakini tulifanya mapitio pia mwaka 2023 kwa kupitia ule usanifu uliofanyika. Kuona sasa hivi zabuni ziko tayari kwa ajili ya kutangazwa. Tuna huu mradi wa kutoka Isyonje Kikondo unakuja Makete, una kilomita 96.2. Kati ya kilomita hizo kilomita 22 ziko upande wa mkoa wa Mbeya. Barabara hii ni regional roads ambayo inatuunga sisi mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Na katika barabara hii Wizara ya Ujenzi iliona kwamba iweze sasa kuweka pia mzani. Kama unavyoona wakala wa barabara sasa tunatekeleza ujenzi wa mzani katika barabara hii inayotoka Njombe kwenda Makete, kwa sababu hatuna mzani katika eneo hili na barabara jumla ya kilomita 107 imeshakamilika. Kwa hiyo watumiaji wameongezeka wa barabara hii na ubebaji wa mizigo kama tunavyoona mbao na mizigo mingine inapita katika barabara hii. Ili kuweza kuilinda barabara hii, kwa hiyo ikaonekana kwamba ni vyema kwamba tuweze kuweka mzani katika eneo hili la Igagala ambalo lipo katika kilomita 18 kutoka Njombe mjini. Kwa nini tunaweka mzani maeneo haya? Tunaweka mzani maeneo haya ili tuweze sasa kuilinda barabara yetu ambayo tumeijenga kwa gharama kubwa ili isiweze kuharibika mapema. Kama tunavyoona ujenzi unaendelea katika mradi huu wa hapa wa mzani ambao ni sehemu ya ule mradi wa Kitulo Iniu. Utekelezaji mpaka sasa wa mradi huu tuko 10%. Kwa upande wa uletaji wa mitambo tuko 35%, na upande wa ujenzi wa makazi ya mkandarasi tuko 100%, lakini kwa upande wa ujenzi wa mhandisi mshauri tuko 86%, na pia kwa uletaji wa wataalam tuko 86%. Kwa mradi unaendelea. Nikizungumzia sasa kuhusu miradi ambayo inafanyiwa upembuzi yakinifu, tunao mradi ambao unafanyiwa upembuzi yakinifu ni barabara ile sasa ya kutoka Kitulo kwenda Matamba mpaka kule Chimala ambako inatuunganisha na Mbeya. Usanifu unaendelewa na barabara ile ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 80 kwa ajili ya kuweza kufanya usanifu. Lakini tunayo barabara ambayo pia iliweza kupandishwa hadhi na kuwa chini ya usimamizi wa wakala wa barabara ya kutoka kule Bulongwa kwenda Madiani mpaka Madiani Kidope na Madiani Lufilyo. Tuna fedha ambazo tumetengewa kufanya upembuzi katika zile kilomita 37. Tuna jumla ya bilioni 484. Tayari tumeshapata wahandisi washauri kwa ajili ya kufanya usanifu katika barabara ile. Nikizungumzia kuhusu barabara ambazo zilipandishwa hadhi, tunazo barabara ambazo zilipandishwa hadhi. Tunayo barabara ya kutoka Bulongwa unaenda Kidope mpaka Madiani, ina jumla ya kilomita 22.5, lakini tunayo Madiani kwenda Lufilyo kilomita 15, na tunayo barabara ya kutoka Nkenja unaenda Ikuo Usalimwani ambayo ina kilomita 42. Lakini tunazo barabara za kutoka Kinenulo mpaka Mdandu na mpaka Mambegu, tuna kilomita yapata kilomita 42 kule ambazo pia ziliweza kupandishwa hadhi na kuwa chini ya usimamizi wa wakala wa barabara. Tunayo barabara nyingine ambayo inatoka Kipengere kwenda Lupila ina kilomita 42 na yenyewe imeweza kupandishwa hadhi kuwa chini ya usimamizi wa wakala wa barabara. Kwa hiyo tunapata jumla ya kilomita 156 ambazo zimekwenda kupandishwa hadhi. Kama nilivyosema hapo awali, tulitengewa jumla ya bilioni 2.5 kwa ajili ya kufanya matengenezo kwa barabara hizi ambazo zimepandishwa hadhi. Na barabara hizi zimefunguliwa, nyingine zilikuwa zimejifunga kabisa. Barabara yetu ile ya kutoka pale Kenja unaenda Kuo mpaka Usalimwani ilikuwa imejifunga kabisa, lakini sasa hivi barabara imefunguka na inapitika, na barabara nyingine zimefunguliwa zinapitika. Kwa ujumla, barabara zote ambazo zimepandishwa hadhi zinakwenda kufanyiwa matengenezo katika mwaka huu wa fedha pia.